Bwana anabadilisha kutoka zero to hero. Bwana asifiwe sana. Ninaweka zile status, ninamaanisha kuna mwingine anaweza kujiona hawezi, lakini kumbe anaweza. Kuna kipengele ambacho ukijitoa kwenye wazo lile dhaifu, unaanza kuona ukuu, unaanza kuona mtu mkuu. Yusufu anateswa, anatupwa gerezani, lakini anasema jua, nyota na mwezi naona vinanisujudia. Mtu mwenye ndoto hakati tamaa. Mtu mwenye malengo havunjiki moyo. Hata kama utamzika ataibuka tena. Hata kama utamtupa jalalani ataota tena. Kuna maharage ambayo ukiyapembua unasema hayafai kwa kuliwa, unaenda kuyatupa jalalani. Mvua zikinyesha unashangaa yameota tena, maana yana ndoto za kuota tena. Waliookoka hawafi, bali utawazika, wataibuka tena. Ayubu anasema liko tumaini kwa mti uliokatwa. Oh, huko liko tumaini kwa mti uliokatwa. Kwa harufu ya maji utachipuka tena. Gonga na mwenzako mwambie safi sana. Barikiwe mwanangu. Haleluya. Mti uliokatwa unawezekano usionekane ni wa maana, lakini baada ya mvua kunyesha unashangaa tu kile kikonyo kinaanza kuchipua, ti kimechipukia huku, ti kimechipukia huku. Na maajabu yake, ulikata mti mmoja, lakini yanapoanza kuota maoteo, kisiki kizima kinajaa miti. Wangapi wanaelewa hiyo? Utakapokatwa kumbe ndio wanaenda kukuzalisha matukio makubwa. Watakao kudharau ndipo kumbe wataenda kukutengenezea nafasi kubwa. Waliokubeza kumbe ndipo unaenda kuibuka kuwa jitu la ajabu. Yusufu anasema mlinitupa huku, lakini sio kwa ajili yenu, mlinitupa kwa ajili ya wokovu mkuu, maana nimekuwepo kuwa mwokozi wa watu. Hey! Haleluya! Majitu ya imani yapige kelele za shangwe. Hatutazimia, hatutakufa. Watatuona ng'ambo ya pili tena, watatuona ng'ambo ya pili tena, watatuona tunaimba, watatuona tunapiga vigelegele, maana katikati yetu upo mkono wa Bwana, maana katikati yetu yupo Mungu. Kwa msaada wa Bwana tutavuka ng'ambo. Sema amen. Haleluya. Hai. Hey, hey. Haya, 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 haya. Piga kelele za kiruga chenu.